Na mtazamaji, shukran kwa kuendelea kutegea Kudzacha asubuhi hii ya leo. Na sasa ni awamu ya mbiu za siasa. Kama unavyojua zimesalia siku 17 kama sijakosea tufikie uchaguzi mkuu, na unafahamu vyema mtazamaji kwamba kumekuwa na midahalo ambayo imekuwa ikifanyika humu nchini. Kuna ule wa ugavana wa Nairobi ulifanyika, kisha kukaja ule wa wagombea wenza wa urais ulifanyika. Hivi siku tatu zijazo, siku nne zijazo, tutakuwa tunapata ule mdahalo wa waniaji wa ama wagombeaji wa kiti cha urais. Na studioni tutakuwa tunajadili tu kuhusu ni yepi ambayo Wakenya wanaweza kutarajia, yani Wakenya watarajie nini kutokana na huu mdahalo unaokuja. Nipo na wageni wangu studioni, Samuel John Njagi ambaye ni muwaniaji wa kiti cha UMCA Gaturi Kaskazini ambayo ipo kaunti ya Embu. Na najua ama nafahamu kwamba amekuwa akifuatilizia kwa karibu sana, ni mwanasiasa, kwa hivyo bila shaka najua kumekuwa kukiendelea nini na midahalo hii iliyopita iligusia gusia nini, ni lipi ambalo walitarajia kama watu kule mashinani. Kumbuka ni MCA, ni yapi ambayo walitarajia kuwa yatagusiwa hususan kwa wawaniaji wa wagombea wenza wa urais na pengine hayakugusiwa. Vile vile naye Naftaly Kathurima ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya siasa, huyu atakuwa anatujuza zaidi. Je, malengo ya ile mijadala iliafikiwa? Mwananchi kule chini alihisi kwamba masuala ambayo alikuwa anahitaji yazungumziwe, je, yaliafikiwa? Na kwenda mbele tunapotarajia ama tunaposubiri mdahalo ujao wa waniaji ama wagombea wa kiti cha urais, je, ni yepi ambayo Wakenya wanatarajia ama ni yepi ambayo Wakenya wanapaswa kutarajia? Karibuni sana wageni wangu.
Shukrani.
Tukianza tu pengine tukiangalia ile midahalo iliyopita wa ugavana wa Nairobi na vile vile wa wagombea wenza wa urais, nyinyi mnaweza kuirate vipi? Tuanze na wewe Naftaly.
Ule mdahalo nitaurate 6 out of 10 kwa sababu
Yote miwili ya ugavana na mgombea wenza.
Kabisa, kwa sababu ule muda haukutosha. Maswala yaliyoongelewa pale mengi ni ya kisiasa. Ile maswala ya kusaidia wale ambao asilimia, na kuna asilimia ya watu ambao bado hawajaamua, wanapeleka kura yao upande upi. Yale maswala wangewasaidia kumake hiyo decision hayakuzungumziwa. Kwa hivyo tunatumai tukiendelea, kwa sababu ile urais sasa tunatarajia ni ushindani wa karibu sana. Kwa hivyo natumai kutakuwa na muda wa kutosha na maswala yataibuka pale kwa maswala ambayo yatasaidia watu ile asilimia, kwa sababu tuko na asilimia kubwa ambayo hawajaweza kuamua, wanapeleka kura yao upande upi, ndio haya maswala yaweze ndio.
Kuamua.
Ule mdahalo ni wa kisiasa na maswala ya kisiasa ni muhimu kusaidia wawaniaji,
Wawaniaji na pia wapiga kura.
lakini bado wapiga kura wako na haki kubwa pale kuweza kusaidika wale hawajaamua kuweza kufanya maamuzi.
Kwa hivyo kivyako unaona siasa ndio zilipewa kipaumbele sana.
Siasa ndio zilipewa kipaumbele sana.
Njagi, upande wako, nyinyi mko kule mashinani, nyinyi ndio mtakuwa mnawakilisha watu kwa karibu sana pale, karibu sana ndio mtakuwa mnakurubiana kwa karibu sana pale, ukilinganisha na mbunge, ukilinganisha na pengine women rep vile. Midahalo ile mliifuatilia kwa karibu sana, ingawaje kuna moja ilikuwa ni ya ugavana wa Nairobi, pengine mtasema hiyo iko kama iko mbali kidogo, lakini kuna hii ya wawaniaji wenza wa urais. Unaweza kuirate vipi wewe?
Asante sana. Mimi kulingana na vile niliona, kama vile mwenzangu amesema, siasa ndio iliingilia sana. Hawakuweza kuingia ndani kwa ile mambo mwananchi wa kawaida anataka. Mambo ilikuwa ya kuingilia na wao wenyewe, mambo ya vile watasaidia uchumi, vile watasaidia vijana wapate kazi, vile Kenya itaweza kujimudu kichakula, sikuona wakiongea sana. Na hiyo ndio muhimu wakati huu, sio mambo ya kuingiliana ati huyu anasimama padi ama padi. Mambo ni Kenya tutaiendeleza mbele namna gani.
Watu wetu watashiba namna gani? Vijana wetu watapata kazi namna gani? Hiyo ndio watu wa Kenya wanataka kusikia.
Lakini waligusia gusia manifesto kidogo kidogo pande zote mbili. Tuliona kwamba japo muda haukuwa mwingi, lakini pia waligusia manifesto.
Waligusia, lakini ile walitilia muhimu sana, maanani sana, ni mambo sasa ya kuingiliana wao wenyewe kwa wenyewe, badala ya kuongea mambo ambayo Wakenya wengi wanatarajia kusikia kutoka kwa viongozi wao. Yes.
Naftaly, wewe ukiwa mchanganuzi wa siasa, huoni kama pia ile kwenda kando tu kidogo na manifesto, manake mtu anaweza kujiambia manifesto hata hivyo wanazisema kila siku kwa kampeni zao, wanatangaza jinsi watakavyobadilisha kama ni uchumi, jinsi watakavyoboresha kama ni uchumi, ama jinsi watakavyoendeleza vijana, jinsi watakavyosaidia kina mama kwenye kampeni wanazisema. Huoni kama pengine huu mdahalo pia ulikuwa ni wakati mwafaka ama nafasi mwafaka kwa hawa wagombea kuulizwa maswali ambayo ni muhimu sana, pengine kuhusiana na maadili yao, pengine kufuatilia na maadili yao? Manake ni wapi tena watakwenda zungumzia kuhusu maadili yao kama si hapa kwenye huu mdahalo ambapo wanahabari wanajaribu kuwaweka paruanja kwamba tuelezeni maadili yenu yako hivi, maadili yenu yako hivi?
Hawa wawaniaji wale wameweza kufika kwa mdahalo ni watu wanajulikana vizuri. Kwa hivyo haingekuwa na haja ya sana kuingilia maneno yao ya kibinafsi. Muhimu sana ni kutoa vigezo fulani pale kwa manifesto zao zile, sana sana tuseme kama ni kilimo biashara, tuseme ni ajira, tuseme ni maendeleo, na tuseme ni usimamizi ama kuendeleza maneno ya wasiojiweza wenye walio wengi. Kwa hivyo hii ya kuingiliana wenyewe wenyewe ama wanasiasa kupromoshana wenyewe kwa wenyewe ama maswali ambayo yanawaelekeza kwa hiyo njia, sioni kama ni muhimu kwa ule muda mchache. Ule muda unafaa utumike kwa kuelekeza na pia kusaidia, kwa sababu umuhimu tumesema ndio itapea wale waaniaji umaarufu, lakini mdahalo unafaa usaidie wapiga kura kufanya uamuzi.
Kufanya uamuzi. Kwa hivyo wewe unaona yale maswali, unataka kuniambia katika yale maswali kando na zile manifesto, yale maswali yaliyoulizwa, unataka kuniambia hakuna jipya ulilolipata kama unavyosema kwamba tunawafahamu tayari wale wagombea?
Hakuna, na ndio nasema maswali, ndio maana actually ile maswali iliulizwa ndio inafanya mimi hiyo rating yangu ya huo mdahalo iende chini, kwa sababu maswali hayafai kuwa yanaelekeza wawaniaji kupambana wenyewe kwa wenyewe. Acha ikuwe pale at least wanachanganua, kwa sababu pale kwa manifesto yao kuna vitu ambazo haziko clear. Kwa mfano, mtu amesema atafanya kitu, asemi atatoa fedha za kutimiza lile jambo wapi. Mtu anasema atafanya kitu, asemi atahitaji professionalism gani kwa kufanya ile kitu, asemi ni kwa muda gani atafanya kitu kama ile. Yeah. So maswali tunafaa tukuwe na maswali inaelekeza wawaniaji kupeana majibu ya zile mambo wamesema kwa manifesto zao wanaenda kuzifanya.
Kuzifanya namna gani na kwa njia gani? Njagi, unataka kuniambia kwenye yale maswali ama zile hoja zilizoletwa pale, kando na zile za manifesto, huoni kama kuna mambo mapya ambayo uliweza kuyafahamu zaidi kuwahusu hawa wagombeaji?
Kunaso kidogo ambapo sasa walisema vile wataweza kuinua wale watu wa chini kwenda juu, ili kutoka kwa wale wako kijijini ndani, kama pale sasa nimetoka Embu, ule kijana amemaliza college kwake, amemaliza masomo na hajapata kazi, vile ataweza kujimudu aweze kupata kazi pahali hako, kuwe na viwanda vijengwe kwa huko mashinani, maana Kenya ili iendelee lazima kuwe na viwanda mingi kwa ajili watu.
Sawa. Njagi, wacha nikukata tu kauli kidogo.
Yes.
Shikilia pointi yako, nitarudi kwako.
Yes.
Naambiwa kipaza sauti chako kina shida kidogo, lakini tutarudi kwako. Kwa hivyo hiyo pointi yako usipoteze, tutarudi kwako.
Sawa sawa. Sawa.
Tukibaki na wewe Naftaly, Kwa sasa Wakenya na imani kwamba wanasubiri kwa hamu na gamu huu mdahalo unaokuja wa urais. Kama kuna maswala ambayo hawakuweza kuyasikia vizuri kutoka kwa wawaniaji wa ugavana, manake pia utaona kama ni wawaniaji wa ugavana Nairobi inajulikana kama ndiyo capital city na ndiyo pia ina mshiko mkubwa katika kaunti zote 47. Nairobi ndiyo ambayo inang'ang'aniwa zaidi, pengine tuseme na hawa wawaniaji wa urais wawili. Kwa hivyo tuliona ugavana na tukaona wawaniaji wenza wakizungumzia. Je, kuna maswala ambayo unahisi yanafaa kuzungumziwa na wagombea urais wanapochukua usukani katika huu mdahalo?
Mambo ni mengi kwa sababu sisi kama nchi tunapitia wakati mgumu kwa sasa. Tuko na maswala ya vyakula, chakula ni changamoto kwa sasa. Tuko na maswala ya ajira kwa vijana, tuko na maswala ya corruption, tuko na maswala ya kilimo mengi, kwa sababu sekta mingi za kilimo pia zinahitaji kuangaliwa. Kwa hivyo natumai ile maswali imewekwa kwa wawaniaji wa rais hawa wote ni maswali itawaelekeza kutupea majibu kwa ile maswali mingi, kwa sababu najua Wakenya wanangojea huu mdahalo sana wa urais ndio waweze kujua, kwa sababu unaona pale tuko na percentage ya watu hawajaamua. Hii inakwambia cha ukweli, watu wengi bado hawajaweza kufanya uamuzi wao kuhusu ni nani haswa watapigia kura ya urais.
Watapigia kura ya urais. Na tukiangalia hivi utakuwa mdahalo wa moto moto, manake kama tulivyoona wanafanya wale walio below 5% ambapo atakuwa ni Profesa Wajackoyah na Waihiga Mwaura wa Agano Party, alafu above 5% atakuwa ni naibu wa rais William Ruto na mgombea wa muungano wa Azimio ambaye ni Raila. Kwa hivyo tunatarajia pia pale kutakuwa na mdahalo wa moto wa moto moto. Sasa mkisema kwamba wasigusie maswala pengine ya maadili ama maswala mbali na manifesto, hamuoni kwamba pia Mkenya anafaa kujulishwa kuhusu mambo mengine ambayo pengine hayajui?
Ndio, lakini ile si jambo ambalo linafaa kuchukua muda wote, kwa sababu unaona muda ni mchache. Unaona pale mdahalo imewekwa mara mbili na ni ya kutoka ni ya masaa 4. Kwa hivyo inamaanisha kila mdahalo pale itakuwa na kama lisaa moja na nusu.
Lisali 1.5.
So kwa hii mambo ya maswala ya kibinafsi ya wawaniaji, hii inafaa ichukue niseme dakika kama 10 tuweze kuyajua.
Alafu ndio waingie kwenye manifesto sasa.
Ndio waingie kwenye manifesto, ndio hopefully ile maswali wanaulizwa iwaelekeze kutuelezea zile vitu muhimu kwa manifesto kama tulivyosema hapo awali.
Wacha tumpe Njagi nafasi sasa. Naambiwa kwamba kipaza sauti chako kipo sawa. Ulikuwa unazungumzia swala la kama yale maswali ambayo yaliulizwa kando na manifesto. Nilikuwa nimekuuliza kama huoni kama Wakenya pia waliweza kufunguka macho kwa mambo mawili matatu ambayo hawakujua kuhusu hawa wagombea.
Hapo ndio nilikuwa nimesema kama mambo ya kutafuta ajira kwa vijana kutoka wale wako chini. Nikwambie mimi nimeenda mashinani ndani sana, na Wakenya wengi walikuwa wamekasirika, na hata sasa wamekasirika, na wengine hata walikuwa wanasema hawatapiga kura, maana ile maslahi yao kama vijana, unakuta mambo ya ajira ndio iko na shida sana, na ndio inafanya mpaka uone usalama ukisorota. Maana wakati kijana amekaa mwezi mmoja, miezi mbili, miezi nne, hajaweka hata 100 kwa mfuko, hiyo kijana akiona mzee pale anafuga kuku ama mbuzi ataitoa usiku. Kwa hivyo hapo ndio nasema mambo baba waliongea mambo ya kufanya viwanda huko mashinani ili vijana waweze kujimudu kupata kazi. Hiyo itasaidia sana. Lakini isiwe ni kwa kusema kwa mdomo, iwe ni kusema na kutenda. Maana ikiwa kwa mdomo shida itakuwa zaidi ya sasa iko. Lazima tuone ile mambo iko kwa manifesto ile walisema inafanywa kwa vijijini, ili siwe kila wakati mtu anataka atikuja Nairobi kutafuta kazi. Kazi zikiwa huko hakutakuwa na haja kuja Nairobi, hakutakuwa na haja kwenda Mombasa.
So ni lazima huko vijijini tujue na wale wataingia kwa viti wajue vile wataweza kufanya viwanda huko na njia ambazo vijana watapata kazi. Maana hiyo ni kama time bomb yenye iko kwa mashinani sasa. Yes.
Swala kuu kwa hivyo sasa ni vijana, vijana na ajira.
Vijana na ajira. Vijana na ajira. Na wale wamesoma wapate ajira. Na hiyo ni lazima sasa kuwe na viwanda mingi. Ukiwa kama umetembea China, utakuta kuna viwanda ya kutengeneza bidhaa tofauti tofauti, na hiyo viwanda yote imeajiri watu mpaka wanafika wakati ya kutoa watu ya kuajiri kwa viwanda kutoka Afrika. Kwa hivyo ikiwa nasi Kenya na tumebarikiwa na Mungu na vitu mingi ambazo tunaweza kufanya viwanda huko mashinani, ili msukumano wa jijini majijini ukome na mambo ya usalama iwe mzuri. Lakini tukiendelea hiyo njia tunaenda, mambo itakuwa mbaya.
Lakini tunajua manifesto, kama manifesto zote huwa ni mambo ambayo yameandikwa kwenye karatasi. Sasa kutimiza sasa ndio itategemea hata wewe na imani kama unavyowania UMCA unayo manifesto yako ambayo unasema hii nikiingia nitabadilisha yale ambayo inafanywa wakati huu.
Ninayo inafanywa wakati huu. Yes.
Unajaribu kumpinga mwenye yuko saizi, manake unadhani kwamba uko na uwezo wa kubadilisha pengine kama ni maisha ya wale vijana walioko pale.
Yes. Yes.
Sasa tukiangalia mazungumzo ambayo yamefanyika kama midahalo ambayo imefanyika, Wakenya watarajie nini? Unaona kama huu mdahalo unaokuja wa siku ya Jumanne wa urais, Wakenya watarajie nini? Ama pia wito wako, unadhani ni masuala yepi ambayo yanafaa yafafanuliwe zaidi katika ile midahalo?
Wito wangu ningeomba wenye watahudhuria hiyo midahalo sana sana wazungumzie mambo ya vile Kenya itaweza kukombolewa kutoka kwa umasikini. Ukiangalia kama ni mahospitali Kenya, utakuta ile mahospitali watu wanasaidika ni ile ya private, ya watu binafsi, makampani. Ile ya kiserikali inaendelea kusorota na wananchi wengi hawana pesa mfukoni. Inakuwa ni shida, unakuta mtu ako na shida kwa nyumba, ni mgonjwa, anakaa tu anangoja Mungu. Kwa hivyo ni lazima waongee, sio mambo ya kwenda kufanya siasa hapo. Na pia niliona kama kuna makosa kidogo ilifanyika pale, kwa sababu hii watu wote wania kama ni watu wanne wangeletwa pamoja, kwa sababu wakati wamefanywa rating already wale umempatia rating ya chini ni kama umewaangusha. Kwa hivyo kama ingekuwa wote wako pamoja, mtu aseme yake, hata kama masaa itaongezeka, ingekuwa mzuri wote wakiwa pamoja. Lakini sasa wanafanywa wawili wawili, already wale umepatia rating ya chini, mwananchi unamwambia nini? Unamwambia huyo mtu tayari yako anaweza kuwa na manifesto mzuri sana, lakini tayari kwa sababu hii imemgonga, hata akienda kwa hiyo mdahalo atakuwa bado ako chini.
Anaona kama tayari ashashushwa morali.
Si ndio? Kwa sababu ya ile rating ilifanya kwanza. Ingeletwa wananchi wajifanyie rating wenyewe kulingana na ile mazungumzo au angawana watazungumza. Yes.
Lakini rating ilifanywa na kampuni ambazo zinatambulika katika utafiti. Kwa hivyo nani wao wananchi bado walihusishwa.
Na ni hiyo, lakini already ingekuja baadaye. Wakati imekuja mbele na mtu anaenda kwa mtihani, unajua hiyo mdahalo ni kama mtihani. Already hapo kuna kamushkili kidogo. Ndio.
Naftaly, midahalo hii iliyoandaliwa ilikuwa inanuia kuwafungua macho wa Kenya na pengine kuwasaidia kama ulivyosema wale ambao hawajaamua kama watapiga kura upande gani. Sijui kama unaweza kusema ilisaidia ama kulikuwa na upungufu ambao nyinyi kama wachanganuzi wa siasa mkiangalia pengine inafaa ibadilishwe katika mdahalo ujao.
Mdahalo ulisaidia sana na mdahalo unachangia sana. Ni upande upi wale hawajaamua mpaka sasa wataamua, na pia kubadilisha wale wameamua upande huu wanaegemea huu mwingine. Kwa hivyo wale wawaniaji wanajipata pale kwa mdahalo, lazima waangazie masuala ambayo yanawaguza wapiga kura ndio waweze kupata hiyo favor. Kama ni wale hawajaamua waamue kwa upande wako. Kama ni kubadilisha, ubadilishe wengi kwa upande wako. Na kwa manifesto vile umesema kwa kitengo cha urais, manifesto si karatasi tu. Ile ni document ambayo imekaliwa chini na wataalam. Kama ni upande wa kilimo, wataalamu wa kilimo wako pale. Kama ni upande wa elimu, kuna wataalamu wa elimu. Kwa hivyo ile ni document ambayo imehusisha watu wengi. Kwa hivyo hatuwezi sema ni karatasi tu, ila tuseme itategemea seriousness ya candidate kwa wale watu walimsaidia kufanya ile manifesto yake na practicability ya ile manifesto.
Wewe haswa kivyako unaweza sema ni maswala gani ambayo ungependa yaangaziwe? Tufafanulie tu vizuri, ni maswala gani ambayo ungependa. Midahalo miwili tayari ishapita, kama tulikosea tushakosea, lakini kwenda mbele tunaweza kurekebisha. Tufafanulie vizuri, ni maswala gani ambayo unaona ni vyema hawa waniaji urais waje wayazungumzie kwa Wakenya?
Yale mambo ni ya uti wa mgongo wa nchi yetu, wa economy yetu. Jambo la kwanza ni kilimo. Sisi ile kitu inatushikilia kama nchi ni kilimo. Tunafaa sana tuwekelee kwa kilimo. Jambo lingine ni vijana. Kwa vijana kuna masomo na kuna ajira na pia kuna maswala ya mikopo kwa vijana na pia uendezaji wa program za vijana na mbele. Jambo la tatu ni la tuseme special programs. Special programs tuko na maneno ya wazee, tuko na watoto, tuko na wasiojiweza na wale walemavu kwa njia moja ama ile ingine. Tuko na masuala ya afya na tuko na masuala ya usalama. Hayo ndio ningepea kipaumbele.
Yakizungumziwa pengine Njagi, sijui kama unakubaliana na Naftaly kuhusu maswala ambayo yanafaa kuzungumziwa ama una la kuongeza?
Nakubali naye kwa sababu ya muhimu pia ya mambo ya kimatibabu. Wakenya wengi wako na shida ya mashida ya miili yao na matibabu haipatikani. Mambo ya NHIF unakuta ile pesa watu wanahitajika kulipa 500. Ule mtu anaenda kibarua anapata 50 na ndio anategemea kununua chakula. Kupata ile 500 inakuwa shida. Kwa hivyo serikali lazima ikuje na njia ambayo itaweza wananchi wake watakuwa kwa NHIF. At least walipe kitu kidogo ama walipiwe na serikali. Maana ndio unakuta watu wengi vijijini wanakaa bila hiyo. Mtu wakati anapata shida ya ugonjwa ndio unakuta sasa ni harambee tunafanya, maana hiyo kadi hawezi kukata, hiyo 500 inakuwa ngumu kwa mtu wa kawaida. Yes.
Naftaly, haya mambo yote ambayo umeyataja, kilimo, ajira kwa vijana, mikopo ya nafuu pengine kwa vijana, yapo kwenye manifesto zao zimeandikwa. Mimi nikisoma pia naweza jua wamefanya hili na hili na hili, lakini wanafaa Wakenya watarajie nini haswa, ama hawa wagombea urais waje wajieleze kivipi? Maanake kama ni kilimo, najua ulitaja kilimo, lakini sijui kama hiki kilimo ulikuwa na mpango nacho kivipi. Afya umetaja kweli, lakini sasa sijui kama Wakenya watarajie nini haswa, ama hawa wanaokuja kufanya huu mdahalo, pengine kama ni wanahabari ama kama ni hawa wagombea urais, waje wazungumzie kwa undani ama ni vipi haswa?
Maswala yameibuka. Wacha nianze kwanza na mgombea kwa ile rating imefanywa kwa sababu ni professional.
Naftaly, ishikilia hiyo nukta yako. Naambiwa dakika zimefika sasa za kuchukua mapumziko mafupi, tuingie madukani kidogo tu, tupate matangazo ya biashara, lakini usiende mbali, twarudi muda si muda.
Na mtazamaji, shukran kwa kuendelea kutegea Kudzacha, ikiwa sasa tuko kwenye awamu ya Mbiu za Siasa. Studioni nikiwa naye mwaniaji wa kiti cha UMCA upande wa Gaturi Kaskazini, huku ni Embu County, anaitwa Samuel Njagi. Vile vile pia niko na mchanganuzi wa siasa ambaye ni Naftaly Kathurima, na leo tunazungumzia tu hili swala zima la mdahalo wa urais ambao tunaotarajia chini ya siku 4 zijazo, ikikumbuka kwamba kumekuwa na midahalo ya ugavana wa Nairobi na vile vile wagombea wenza wa waniaji wa kiti cha urais. Na tunauliza tu Wakenya watarajie nini kwenye mdahalo huu ambao unakuja siku ya Jumanne. Nilikuwa nazungumza naye Naftaly na nilikuwa nimemrushia swali kuhusu tunajua kwamba kwenye hizi manifesto za hawa waniaji urais wamezungumzia mambo kadha kadha wa kadha. Ukiangalia kama kuna kilimo, kuna afya, kuna kama hata ni usalama, pengine kama ni miundo msingi imetajwa, lakini sijui kama mkisema wazungumzie zaidi manifesto zao wakiwa kwenye ule mdahalo, sijui kama mnataka ndo wazungumzie kiundani ya jinsi watakavyo afikia yale malengo walioyaweka katika zile manifesto ama ni vipi?
Matarajio ni kwamba wataweza kuelezea kiundani sana sana na kupa kipaumbele zile maneno wamesema ambayo ni uti wa mgongo wa uchumi wetu. Sana sana kilimo. Mwaniaji wa tatu Wajackoyah ametaja kilimo biashara. Anafaa elezee vizuri, na namshukuru sana kwa sababu ili jambo ameleta si zile vitu anataja pale, lakini inatuonyesha sisi kama nchi ya kwamba tunafaa tujitegemee kwa zile nguvu zetu tunazo. Na cha ukweli kilimo ndio uti wa mgongo wa uchumi wetu. Kwa hivyo si kumaanisha lazima tuangalie, lakini ni sisi kama nchi tuweze kujua aje tutajikimu kivipi. Hatuwezi ishi tu kwa madeni. Lazima tutafute namna yetu sisi wenyewe hapa yenye itatusaidia kutatua mashinda zetu. Zile vitu yeye mwenyewe anasema, kuna zile nchi zimehalalisha ile marijuana.
Marijuana na bangi.
Nchi nyingi zimehalalisha, na hizi nchi tunaona ziko na challenges yake, iko na shida yake. Lakini cha muhimu ni kwamba lile jambo ameleta ya kwamba solution ya shida zetu ni sisi wenyewe. Lazima tutafute namna ya kutatua shida zetu. Hiyo ni kitu muhimu. Kwa hawa wengine wawili wa juu, tuko na bahati sana, wote ni watu wamekuwa kwa serikali. Right Honorable Raila Odinga alikuwa prime minister. Tunajiuliza legacy yake ilikuwa nini? Kwa hivyo hizi mambo anatuambia atafanyaje? Alifanya nini akiwa prime minister? Tuko na mheshimiwa naibu wa rais. Amekuwa kwa serikali, amekuwa waziri wa kilimo. Yeye amechangia nini kwa kilimo, amechangia nini kwa vijana, na amechangia nini kwa ukuzi wa hii nchi. Kwa hivyo hiyo mdahalo wa hao wawili itakuwa rahisi sana kuamua. Tutajua nani msema ukweli na nani msema uongo, kwa sababu kila mtu hapa ako na legacy yake. Kila mtu alikuwa na chance.
Kwa hiyo lakini cha msingi waingie undani kabisa, waeleze ni vipi watakavyoweza kuafikia.
Kabisa.
Njagi, wewe tunajua unawania UMCA na uko na manifesto yako pia wewe. Sasa hapa tunapiga darubini manifesto za urais, lakini nakupatia tu hii nafasi wewe, kabla sijakuuliza swali la kuhusu manifesto za urais ama mdahalo wa urais ambao unakuja, sijui kama wewe kama MCA umejaribu kuwatafuta wapiga kura katika ile eneo lako, kuwaeleza kwa undani, maanake unasema kama hawa wengine bado hawajaelewa. Wewe umechukua nafasi hiyo ya kujaribu kueleza wewe mwenyewe manifesto yako kwa wale wapiga kura kule Gaturi Kaskazini.
Gaturi Kaskazini. Asante sana dada yangu. Hiyo mimi nimefanya, maana kila siku mimi niko huko Gaturi, vijiji tofauti tofauti. Hata jana nilikuwa kwa kijiji inaitwa Mutira, pande ya chini ya Gaturi, ambapo tulikuwa tunatengeneza barabara, tunalima barabara na tinga ambazo zimekuwa hazifanyiwe kazi kwa miaka 10 sasa. Lakini kama wakati sisi tulikuwa wadogo, wakati mimi nilikuwa mdogo, mambo ya kilimo, kuna maafisa walikuwa wanakuja kwa mashamba kuwaeleza wakulima vile wanapaswa kulima. Kama sasa wakati unaona mbegu zenye watu walipanda mwaka huu kama huko kwetu, kwa sababu ya kukosekana na mvua, unaona mapato haitakuwa mingi.
Kwa hivyo unaona kutakuwa na shida ya njaa. Ni kwa nini? Kwa sababu maafisa wenye walikuwa wanasaidia wakulima kujua hii mchanga yako sasa inahitaji nini, hawako tena. Mtu tu anaenda ananunua mbegu anaweka kwa mchanga bila kujua matokeo itakuwa nini. Hiyo maafisa sijui walifanya kulifanyika namna gani ikawa wako. Na ni aibu sana Kenya kuwa tunachukua chakula kutoka kina Egypt ambazo ni nchi ziko kwa jangwa, wakati sisi Mungu ametubariki na rutuba mzuri, mvua iko, maji ni mingi kule ambapo pande kama ya Ukambani ambapo kuna kiangazi, maji ni mingi ambayo inaweza kupeleka irrigation huko watu walime na rutuba iko, lakini watu kusaidiwa na serikali ili kulima wawe na chakula ya kutosha, hiyo ndio inakosekana kabisa. Kwa hivyo na nchi ambayo inajaa ni nchi ambayo hata insecurity huwezi kuimaliza. Ni lazima tufanye mambo njaa isikue ili security ipatikane. Kwa hivyo ningetaka mimi kama vile nimezunguka huko, kwanza ni kuambia vijana na wakaaji wa Gaturi, tukiingia kwa county assembly ya Embu, lazima tutapanga vile tutaweza hiyo maofisa wa kilimo wataajiriwa ili waweze kueleza wakulima. Sasa wale wanakuaga kwa mashamba siku hizi ni wale wa KTDA peke yake kuhusu ukulimaji wa chai, majani chai, au wengine chakula hizi zingine hakuna, na inapaswa hiyo sekta irudishwe tena, waweze kuambia watu mchanga yako iko namna hii, utaongeza hii ama utatoatoa hii ili upate chakula ya kutosha.
Wa chai, majani chai.
Hiyo ingine ni mambo ya masomo kwa vijana. Shule unakuta mambo ya masomo imeenda chini sana kwetu Gaturi. Na ni kwa sababu viongozi hawajakuja pamoja kujua kile kinakula elimu ni nini. Na tukikosa elimu pia insecurity itaendelea, maana kijana akitoka kwa shule hajaenda pahali, utakuta huyo kijana muda mfupi anaanza kuingia mambo ya madawa na itakuwa ni shida. Kwa hivyo hiyo maneno tunaangalia, tuangalie vyuo vya ufundi, mambo ya mkono. Kama kwetu Gaturi hakuna hata moja. Na hiyo inasaidia wakati kijana ameenda amejua kutengeneza meza yake, amejua kutengeneza kujenga nyumba, huyo kijana atajimudu, maana atakuwa anapata kibarua. Lakini wakati ametoka kwa shule hana ufundi wowote, itakuwa ni shida maishani. Na hiyo shida italeta insecurity, maana ataona uko na kitu yako atakuja kuchukua, na sio ati kwa kupenda kwake, ni kusukumwa na shida.
Kwa hivyo hayo ni mambo ambayo yapo kwenye manifesto yako ambayo umejaribu kuzungumza na wapiga kura.
Ndio.
Na ukiangalia katika mdahalo unaokuja, ungependa wawaniaji wa viti vya urais hawa wanne ambao wako hapo wa kiti cha urais, ungependa wagusie maswala gani hasa, wafafanue zaidi maswala yepi ambayo mwananchi pale nje akiyasikia atasema hapa naweza kufanya uamuzi?
Walete ile mipango wako nayo ya kuendeleza kilimo, kwa sababu wakisema mambo ya mbolea peke yake ati itakuwa bei chini, hiyo haitasaidia, kwa sababu hautajua hiyo mbolea unapewa unaenda kuweka kwa mchanga kiasi gani. Unaweza kuwa unaenda kwenda kuweka kwa mchanga ambayo tayari inataka ile mbolea ya ng'ombe, na unaweka fertilizer inaongeza acid, inakuta the result inakuwa mbaya. So ni lazima wakituambia mambo ya kutengeneza mambo ya kilimo, kwanza watuambie mikakati wako nayo ya kuona kuna maofisa ambao watakuja kwa ground kufunza watu mambo ya kilimo kulingana na ile tofauti. Maana sasa kama kwa Embu ni wakati mbali, Embu ya pande ya juu ile ilikuwa inaitwa Embu, unajua ni Embu na mbele. Hiyo Embu ni pahali ya mvua. Pande ya chini kuna jua. Kwa hivyo ile ni sehemu mbili tofauti.
Hizo ni sehemu mbili tofauti.
Kwa hivyo ni lazima mkulima wa pande ya chini kwenye kuna jua aambiwe utapanda mmea gani ambayo utastahimili jua, na mwenye ako juu utapanda mmea gani ambao unataka mvua mingi. Sasa wakichanganyika namna hii, unakuta mtu anapanda mahindi ambayo inapaswa kupandwa pande ya chini anapanda juu, Ndio hatupati mapato, hatupati chakula, Kenya inazidi kuendelea na shida.
Naftali, unadhani hizi manifesto nne tulizo nazo za wagombea urais, Wakenya wamezifahamu inavyofaa, inavyopaswa?
Sio vile inapaswa, lakini manifesto ziko, zilitolewa, ziko. Nadhani kila mtu anataka kuisoma ataipata, lakini wawaniaji hawakufanya ile effort. Si wote wamefanya ile effort hii manifesto kufikia wananchi wote, lakini tumeona county forums hizi zimefanywa na mwaniaji urais wa Kenya Kwanza, ameenda kusomea watu manifesto, ako na representatives wake pia wameingia. Mwaniaji wa Azimio manifesto yake bado hawajaanza kui roll out ile ya kufikia wananchi kwa county levels. Nikirejelea swala la kilimo kwa manifesto, naomba wale wanatengeneza yale maswali pia kuweza kuweka maswali ya kilimo miraa. Mimi nimetoka ile sehemu ya wakulima wa miraa na wafanyabiashara wa miraa. Hiyo ndio kazi sisi tunajua, kuna kazi ingine. Na unajua hii miraa tumekosa soko for the last 4 years. Hiyo soko ya miraa imekosa. Na hiyo
Juzi wakati wa kampeni za Azimio, ni Waziri Munya alikuwa anasema kwamba kuna mikataba tayari imeanza kufanywa ya kusafirisha, kutafuta masoko ya nje.
Hiyo iko inaendelea, najua hiyo inaendelea vizuri, lakini ombi langu kama ujumbe unaweza fika ni kwamba ile miraa ishikiliwe, inasaidia wenyeji wa pale. Saa hizi tunavyoongea mashule ni kufungwa zinafungwa. School dropout saa hii inakaribia 40%. Watu wanaenda bila chakula hata kwa siku moja ama mbili, kwa sababu hii ndio ile tu economic activity inaendelea pale constituencies tatu za sehemu ya Meru inaitwa Igembe. Kwa hivyo pale hii kilimo kwa sababu ishawekwa ni cash crop kwa katiba yetu, kwa sheria zetu itatengenezewa standards zake na KEBS. Ni serikali sasa pia maswali ikuwe serikali inapanga aje. Tunaweza kuwa na kitu kama Miraa Development Authority. Tuko na ile inashughulikia masuala ya chai, tuko na ile inashughulikia masuala ya kahawa, masuala ya miwa, masuala ya korosho, beniko na hizo zingine. Kwa hivyo hii ni kilimo inaleta foreign exchange mzuri kwa nchi. Pia ni vizuri ile serikali iko hizo siku zimebakia zinatosha. Pia rais anaweza consider pia kuanzisha hiyo tume, hiyo authority ya kusaidia uendeleshaji wa miraa mbele. Kwa shile zinda ziko pale mashinani, ningeomba serikali ya kitaifa na ile ya county pia maybe pale kundekelea state of a disaster ama state of a kind of, state of an emergency, ndio pia ile shinda ziko mashirika yasiyo ya kiserikali yaweze pia kuingilia, wale watu waweze kusaidika.
Waweze kusaidika.
Yeah, so I hope wale wanatengeneza yale maswali ya kuuliza wawaniaji wa urais waweze kuuliza maswali yanahusiana na wakulima, wafanyabiashara wa miraa ambao wamekosa livelihood yao for the last 4 years. Yeah. Na hizi mashinda nimezijua nikiwania kiti ya useneta pale Meru, kwa sababu mimi nilikuwa mwaniaji mmoja wawili, tulikuwa wawili wawaniaji wa kiti ya useneta na chama cha Jubilee. Hizi mashinda nimepatana nazo na nimeona ule ugumu wakaaji wa eneo hili wanapitia.
Kuna hizi manifesto nne, lakini tunaona kwamba kuna mambo kama kilimo, afya, maji, biashara ndio zimepewa kipaumbele, zimezungumziwa zaidi. Na imani kwamba kuna mambo mengine ambayo yamo mle ndani lakini hayajazungumziwa kwenye hizi manifesto. Pengine unaweza kutueleza mawili matatu.
Manifesto nimezisoma, ile imezungumzia kama ya manifesto ya Kenya Kwanza. Hiyo manifesto naweza sema iko comprehensive. Na ni ukweli walitia bidii pale kwa sababu pale walileta professionals 250 wenye walikaa chini kuandika ile manifesto, na hiyo manifesto ni all round na imetilia mkazo kwa zile vitu nasema ni uti wa mgongo wa uchumi wetu. Na pia Yale mambo ya kusaidia sisi kurecover, nchi kurecover kutokana na effects za COVID na kurecover kutokana na zile vita zinaendelea kwa zile nchi ambazo zilikuwa na uhusiano na nchi yetu na imetuletea madhara fulani fulani. Na pia uendelezaji wa kutatua jambo la vijana na ajira, kwa sababu hiyo ni shida kubwa tuko nayo saizi kwa nchi yetu. Mimi naona kila kitu, hata kama si kwa manifesto zote, naweza kuambia cha ukweli mambo mengi yale wakati huu ya kutusaidia kuenda na mbele na kutatua zile mashinda tuko nazo yameshughulikiwa.
Yamegusiwa. Njagi, wacha nikuweke mataani kidogo ama nikupe hii fursa tu. Utuambie ni swala lipi ambalo unaona MCA mwenye yupo mamlakani kwa sasa hajalitekeleza, ambalo wewe una imani kwamba swala moja tu ambalo una imani kwamba ukiingia pale utalitekeleza na wapiga kura watasema kweli tulikuwa tunateseka na hili?
Jambo ambayo ni kubwa kabisa nimeona alijatekelezwa sawasawa hiyo miaka 10 ni jambo ya mawasiliano, mabarabara ya Gaturi. Mabarabara ya Gaturi imeharibika. Unakuta kuna wakati vijiji zingine watu ambao wamewachwa na mtu yao ameaga, inafika pahali wanapepa mwili na mkono wakipeleka kupumzisha hiyo mwili. Mtu akigojeka wanapepa na mkono kupeleka hospitali, at least kufika pahali gari inaweza kufika. Kwa hiyo muda msingi inapaswa Gaturi tutengeneza sawa sawa, ili ukikuza nyanya zako, ukilima maziwa yako. Kama kuna pahali nilienda juzi nakuta kijana alikuwa amepepa lita 150 ya maziwa na pikipiki ikaenda ikagonga mtaro wa barabarani, hiyo maziwa yote ikamwagika, ikawa ni gharama kwa hiyo kijana. Kwa hiyo muda msingi ni lazima tutengeneze sawa sawa, tuangalie masomo ya vijana wetu sana sana kwa bursary, kwa sababu wazazi umefinyika kikweli kabisa, kwa sababu pesa mashinani hakuna.
Hakuna. Tukizungumzia sasa, kwa sasa hapa tunazungumzia kwamba tunatarajia kwamba wawaniaji urais wataweza kufafanua ni vipi haswa watakavyoweza kuwafikia yale walioweka kwenye manifesto. Umesema kwamba utajaribu kuboresha muundo msingi kwa njia ipi?
Kwa ndio nimesema kule kwetu Embu County, kila eneo la uwakilishi,
Ama tuseme utafanya nini? Ni njia zipi utakazochukua ama ni hatua zipi utakazofuata?
hatua nitakazofuata ni kutumia fedha ambazo zinaletwa kwa every ward kwa njia inayofaa, maana ni pesa inaletwa kila mwaka milioni 20 ya kusimamia hiyo maneno yote. Na hiyo pesa ukitumia mzuri, hiyo mambo ya muundo msingi utatengeneza sawa sawa, kwa sababu pesa iko ile iko mbaya ni matumizi. Hiyo ingine dada yangu nikwambia, Kenya inataka viongozi wanao amini Mungu, ambao wanaogopa Mungu. Maana hata tukiandika hii manifesto kwa makaratasi vitabu ngapi, mtu ambaye anajua Mungu yuko, mtu ambaye anaheshimu Mungu ndiye atafanya kazi akijua yeye anafanyia Mungu kazi, sio binadamu mwenzake. Maana unaweza kuandika hiyo. Kama wakati ya BBI tulikuwa tumepatiwa vitabu kubwa sana za kusoma, lakini sijaona sasa manifesto hizo zikiletwa kwa mashinani, watu wawe nazo ili mtu awe naangalia mtu akule chini, ulituambia hii na hujafanya, ulituambia hii haujafanya, hii serikali ilituahidi hii haijafanya. Marking scheme iwe ya, kwa sababu tuko na hiyo manifesto. Sasa ikiletwa kwa runinga inasomwa, hata mtu mama akiwa kwa jikoni hata hakusikia, hata kuwa na mambo ya kuuliza, bali mlifanya, mlisema hivi hamkufanya. Kwa hivyo tungeomba Wakenya waangalie sana sana wakati tunaenda kuchaguana, uangalie mtu mwenye unapatia kiti ni nani, ni mtu anajua kuna Mungu juu, kwa sababu akifanya kazi yeyote atakuwa anafanya akifanyia Mungu, si kufanyia binadamu mwenzake, anafanyia Mungu. Kenya itaendelea mbele sawa sawa.
Shukran sana Njagi. Naftaly, tukimalizia malizia tu kwenye mdahalo wa leo. Kwa hivyo una imani kwamba manifesto zimeweza kufafanuliwa Ifaavyo kwa Mkenya kuweza kuelewa?
Kabisa. Vile zile manifesto zimeandikwa, tuseme manifesto hii ya Kenya Kwanza iko imeandikwa vizuri sana, kila mtu anaweza kuielewa kwa maswala ya
Lakini tunaona pia wamefanya katika kampeni, kuna kampeni ambazo wamekuwa wakienda wawaniaji urais na wamejaribu kufafanua zaidi kwa wale wapiga kura ama wale wananchi kule nje.
Hiyo imefanyika tu kwa Kenya Kwanza kwa sababu wamefanya zile county forums. Kwa sababu pale kwa kiwanja huwezi fafanua manifesto. Mpaka sasa watu wafanye ile town hall meeting kama zile zimefanyika za Kenya Kwanza kwa kila county, ndio uweze kuelezea wananchi na viongozi wa pale mashinani kwamba tuna, hata mkiongea na watu, mkifanya civic education kwa watu, waambieni hili na hili linawezekana kwa sababu moja, mbili, tatu. So na hiyo ndio inatakikana kwa manifesto. Manifesto iko imepangwa kwa njia ya kusema nitafanya hivi, nitafanya kwa njia hii na inawezekana kwa sababu moja, mbili, tatu. Yeah.
Mdahalo ujao wa waniaji wa kiti cha urais wa Kenya watarajie nini? Kukamilisha tu.
Tuangalie mdahalo wa kiti cha ungavana Nairobi, vile ilienda. Tuangalie mdahalo wa waniaji wa naibu wa rais.
Waniaji wenza.
Hata hapa juu itaenda hivyo hivyo na inaweza kuwa moto zaidi.
Njagi, kwako tukimalizia, tunasubiri mdahalo wa waniaji wa kiti cha urais wa Kenya watarajie nini?
Mimi vile ningeomba kwa hawa ndugu zetu na watakao hudhuria hiyo midahalo ni kwamba waweze kuleta maneno na mambo ambayo Wakenya wanahitaji kusikia sasa, kwa sababu Wakenya wako na njaa, Wakenya wako na shida. Kenya area zingine insecurity iko juu sana. Kila Mkenya aweze kusikia na kuelewa kuwa area yake ambayo ako aidha ni Turkana, aidha ni Embu, kuna amani. Maana Wakenya wanatoa kodi ya kuwezesha serikali kuwapatia usalama. Yes.
Okay. Shukran sana. Shukran sana nyote wawili kwa kufika. Tumefika tamati ya majadiliano haya. Mtazamaji, tumekuwa tukizungumza naye Samuel John Njagi ambaye ni mwaniaji wa kiti cha UMCA Gaturi Kaskazini, kaunti ya Embu, vile vile na Naftaly Kathurima ambaye ni mchanganuzi wa siasa. Na natumai mtazamaji umeweza kuelewa maybe ni yepi utatarajia wakati wa mdahalo wa kiti wa wagombea wa urais unaokuja siku ya Jumanne, na vile vile maswala ambayo pengine wanafaa kuyapa kipaumbele kadri wanavyoendelea na mdahalo huo. Mimi ni Kamche Menza, sina la ziada, niruhusu ni kuage mtazamaji hadi Ijumaa ijayo na kutakia wikendi njema. Kwa heri.